Wanaandika Mathayo 7 kuanzia hapo 7. Wewe utasoma? Umepata?
Mathayo,
7 kuanzia hapo 7.
nitasoma Mathayo mlango wa 7 mstari wa 5. Basi mbona
7 7.
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ehe.
Mstari wa 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Hapo siende mbali. Hayo mambo watu wanasoma ama tumesoma sana kwa muda mrefu, hata kwa Sunday school tumeimba sana memory verse. Lakini hapa Yesu alikuwa anasema nini? Haleluya.
Amen.
Yesu sasa anasema nini? Biblia inasema vizuri. Kwanza hapo inasema ombeni, koma, nanyi mtapewa, koma, tafuteni, koma, nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Sasa haya maneno ni Yesu aliyekuwa anazungumza, na alikuwa anazungumzia mwanadamu kama mimi na kama wewe. Yeye anasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Mtapewa. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wameishi maisha marefu, wameishi maisha mengi, lakini wakimtafuta Mungu, lakini huyu mtu ama hawa watu hawajapata jibu lao. Haleluya.
Amen.
Hawajapata, lakini jibu liko kwa Yesu kwamba ombeni nanyi mtafanya nini?
Jibu lao. Mtapewa.
Mtapewa. Pengine umeenda kanisani miaka mingi sana, umeenda ushirika mwingi sana, umetoka, umefanya kazi nyingi sana ndani ya ushirika wa kanisa lako, lakini bado hujafikia hilo lengo. Sio, unanipata? Hapa Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa inaonekana watu wanapozunguka wakisema wanatafuta miujiza, inaonekana bado hawajaomba. Amen.
Amen.
Juzi nilikuwa nikiuliza swali, nikauliza mtu hapa, wewe uko na miaka ngapi? Miaka 30, si ndio? Na hii miaka 30 umeomba mara ngapi kutoka kwa Mungu? Umeomba mara ngapi? Maana Mungu hakuwa na shida. Na siku moja nilikuwa nasema hivi, inakuwa miujiza, unaweza kuwa katika ndani ya kanisa la Mungu huombi, lakini Mungu akupatie ile neema, hata kama ni mgonjwa upo hujapo, yani hujaomba uponyaji, na Mungu ameangalia akaona wewe ni mgonjwa, lakini haikuwa na bahati ya watu wengi. Haleluya!
Amen.
Haikuwa na bahati ya watu wengi. Maana ukirudi katika kisima kile kilikuwa Bethesda, watu wengi walikuwa wale waliokuwa wanaingia wa kwanza ndio wanapona, ndio walikuwa wanapona. Na kuna mtu hapa alikaa miaka mingi sana, ikaja kupata hiyo neema ya Yesu kutembea katika kile kisima, na akamkuta ako na shida ya miaka mingi. Haleluya! Maana neno linasema kwamba yule aliyekuwa na shida sana ni yule wa 38.
Amen.
Na Biblia inasema nini? Vile alivyokuwa wanakusudia maji kuchemka, waone maji yakichemka. Haleluya!
Amen.
Yesu alikuja tofauti.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja tofauti, sio vile wewe unafikiria. Kwa hivyo muujiza unaweza kuja tofauti vile wewe unavyofikiria kwa akili yako. Bali Biblia inasema nini? Yeye alipokuja, pengine yule mtu, pengine usha mtu wakuja mkongo, pengine usha kuona huyu mtu wa bustani ni, lakini alikuja mpaka kwa akamuuliza, je, nataka kuwa mzima? Sasa bwana, nami nasema machikola ishemke nasema sina mtu ngoni konya ba onyeje. Akarudi akaulizwa, je, unataka kuwa mzima? Maana ukanangani. Haleluya.
Amen.
Puriva vaenda limini anjadive anlavel puriva. Mungu anaweza akakuja kwako kwa njia ile ambayo hufikiri. Wewe bwana, kwa kuja kazi hai mpaka nje makatasi kwa mwana no mwana kwa ofisi niko ili makini bwana niko mpata kazi. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wa Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anazungumza. Mtu wa Mungu hahitaji godfather.
Amen.
Eh?
Yes.
Hahitaji nini?
Good Father.
Eh. Na ndipo sasa unakuta vile kwa nakupigia story, unatoka hapa unaenda na makaratasi Mombasa, unaenda kungoja godfather huko. Hai? Fulani wako hii ndio mtesie. Na kama uko kwa system ya madhabahu, hakuna chochote utapata. Utazekia hapo hapo, kocha tena ni gari haki jamaiki. Kali abantu ana bisira bisira pota pension ata. Lozimie cheni tumie vilambo vapo. Yende dukia vilambo. Na hakuna hata hiyo bagi yenyewe umekuja nayo kwa tu yani kwa viswa. Bali usema niko kwa fuma hao. Sasa Bwana sasa siku moja mimi nikizungumza hii mambo ya madhabahu, watu wanaona hivi mzee haya, mzee ameishiwa huyu mzee tae kwa kusema chile injili mbele huyu mambo ya madhabahu yaani wametoka hapa anatafuta kazi. Excuse. Ameenda akapata kazi. Na kwa sababu ni madhabahu, amefungiwa Nairobi arudi. Kwa tikiti ilikuwa pesa ngapi kutoka Nairobi? Wakati ilikuwa 200. Na mtu anafanya kazi ya mapesa. Kwanza anafanya kazi kwa mawaziri wa bunge. Unajua madhabahu sio mchezo. Wabunge ndio wanampigia simu. Okay bwana, gari itakuja namba fulani namba fulani, ukiona hapo ndio wenyewe uingie ukuje. Lakini hapati pesa. Naulizwa tu namba yako si ndio hiyo, tutakutumia. Haleluya.
Amen.
Tutakutumia.
Tumia.
Kama uko na madhabahu utapewa agreement nini nyingi sana. Hadi kuneka tutakutumia. Hazitumwi. Tutakutumia hazitumwi. Kaona ruduma asia kobore kobo. Mtakuneko. Unanipata? Ah, simu yangu ilikuwa haina pesa. Hata kama nimekutumia na hiyo namba nakutumia ni rafiki yako tu. Simu yako ndio ina pesa. Ama simu yako ya simu moja. Hivyo basi. Unanielewa? Wakati madhabahu ilipovunjika ama wakati madhabahu itakapovunjika ndio utafika katika ile step yako. Lakini bila hivyo utakuwa pale pale. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema nini? Ombeni
Nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa. Hapa utapotezwa laini ya kuomba madhabahu seshikibona. Haleluya!
Amen.
Madhabahu itakutoa katika maombi. Kama kuna mtu ananielewa hapo? Eh? Madhabahu itafanya nini?
Takutoa.
Itakutoa katika maombi. Hutakuwa na nafasi ya maombi, utakuwa na nafasi ya kutafuta manabii. Na hata kama utatabiriwa kazi, lakini hujaomba. Biblia inasema nini? Ombeni nanyi mtapewa.
Nanyi.
Sasa wewe hujaomba, umetabiriwa, utagoja sana. Haleluya!
Amen.
Utagoja sana, maana umetabiriwa.
Sana.
Inatakiwa kama umetabiriwa uingie sana kwa maombi ili upewe.
Amen.
Nabii alisema kitu fulani fulani, kwani kicha amezuia? Hakuna. Bwana ni mwema, umetabiriwa. Yule nabii nimemwamini, sawa. Kazi kwa ini. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni ndoa, ndoa iko, lakini umeomba. Unasikia mama? Ombeni na mtabani mtapewa.
Mtapewa.
Sasa hiyo ndio shida iko. Kwanza kwa kanisa la siku hizi hawana haja na maombi, hawana haja na kutafuta, hawana haja na kubisha. Sasa unaweza ukaomba lakini hujatafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eh? Sasa kama wadadu mpaka usiku kibonyere kazi. Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo matatu na yote lazima uyafanyie kazi. Ukishaomba pamoja maloni gauka modo, tafuta. Ukishatafuta ukipata mlango gonga. Haleluya. Na mlango ikifunguliwa unaingia. Sasa maombi yako, kutafuta kwako uko pale. Ndio sasa baraka zako zifanye nini? Zishuke. Sio kama unanielewa hapo sasa. Na hiyo ndio kitu ambacho kimesumbua kanisa, na ndio kitu kimesumbua watu wa Mungu. Nasikia hata unaweza kuta mtu anaomba sana lakini hatafuti. Kama ni maombi. Sasa kuna dada mwingine alikuwa amekujaga